Naam, hizi hapa ni dondoo za kimichezo ambapo tunakujuza kile ambacho kimejiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo, tukianzia hapa nyumbani barani Afrika, lakini pia Europa. Tutagusa kidogo kile ambacho kimeikuta Manchester United katika mchezo wa jana dhidi ya mahasimu wao Manchester City. Mimi naitwa Wiz Snadi Junior, hii hapa ni dondoo za kimichezo. Ligi kuu ya NBC imeendelea jana kwa michezo miwili, huku tukishuhudia wakatamiwa wa Mtibwa Sugar wakiweza kulazimishwa sare ya bao 2-2 dhidi ya Mbeya City. Mtibwa ndio alikuwa kwanza kupata magoli yote mawili katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Mbeya City wakakaa vizuri na kuweza kusawazisha magoli yote mawili. Ukumbuke kwamba katika mchezo uliopita Mtibwa alipoteza kwa bao 3-0 dhidi ya Young African, wakati Mbeya City wao wakitoka kupoteza bao 1-0 dhidi ya Azam, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Lakini baadaye kulikuwa kuna mchezo mwingine kati ya Simba ambapo Simba walikaribisha Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na tukashuhudia Simba wakipata ushindi mnono mujarab kabisa wa bao 3-0. Mabao ya Simba yakifungwa na Habibu Kyombo, lakini moja likiwa la kujifunga la kwao Dodoma Jiji, lakini lingine pia likafungwa na Jenerali Baby Police wanamuita Phiri, na tunafahamu kwamba hili ni bao la 4 la Phiri, na katika michezo yote ya ligi amekuwa sasa anafunga, na hii inazidi kudhihirisha ubora wake na kuelekea katika mchezo wa Primeiro de Agosto dhidi ya Simba ambao utachezwa weekend ijayo. Wamejiweka vizuri kwa sababu ushindi huu unaweza ukatoa chachu pia kwa mashabiki kuweza kujaa uwanjani kuhakikisha kwamba watafanya vizuri, lakini ukumbuke kwamba Simba wao wataanzia away, ambapo watakuwa watasafiri mpaka kule Angola kwenda kucheza na Primeiro de Agosto. Simba nakaa kileleni kwa pointi zao 13 mwa ligi kuu ya NBC wakizibeba timu nyingine 15. Utashuhudia kwamba wapinzani wao wenyewe watajitupa uwanjani hii leo kucheza dhidi ya Ruvu Shooting, watoto wa Masau Bwire, katika uwanja huo huo wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na nikujuze tu kwamba Young African wanaingia katika mchezo huo pia wakiwa bado na kumbukumbu ya kucheza michezo zaidi ya 40 bila kupoteza katika michuano ya ligi kuu ya NBC kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu, na mchezo wa mwisho pekee wa Yanga wa kimashindano kupoteza ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam ambao ulipigwa mwaka jana. Ukumbuke ulipigwa mwaka juzi kwa bao pekee la Prince Dube, ndo mchezo pekee ambao Young African walipoteza katika michuano hiyo. Sasa leo hii Ruvu Shooting wanaingiaje kukutana na Yanga ambayo imejipanga kweli kweli, ama Ruvu Shooting ambayo na yenyewe pia imetoka kupata matokeo katika mchezo uliopita? Ni kusubiri na kuona kile ambacho kitatokea katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia wapinzani wa Young African Al Hilal wenyewe wameweza kufungwa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa kirafiki ambao ulifanyikia pale Lubumbashi, Kongo. Utakumbuka kwamba Hilal kabla ya kuja kucheza na Yanga walikuwa na tour yao pale Kongo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo mkubwa ambao utafanyika weekend ijayo, na wakacheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe na wakaweza kuruhusu magoli 3-1. Utakumbuka sasa hii inawapa jeuri kidogo Yanga na inapaswa kukaa kwa kuto kujisahau kutokana na matokeo hayo ya mchezo wa kirafiki ambayo Al Hilal wameweza kuyapata mbele ya TP Mazembe. Barani Europa kulikuwa kuna michezo kadhaa, huku Arsenal wenyewe wakiendelea kujichimbia kileleni mwa ligi hiyo baada ya kushinda juzi bao 3-1, lakini jana kulikuwa kuna mchezo mkubwa ile Manchester Derby, tukashuhudia Manchester City wakipeleka ile Via Dolorosa ama njia ya mateso, Waitaliano wakisema hivyo, katika viunga vya Old Trafford kwa kuweza kuwafunga United bao 6-2. Mabao ya Erling Haaland yalitosha kabisa kuweza kuiangamiza Manchester United ambayo alifunga mara tatu, lakini pia Foden akaweza kufunga na yeye mara tatu. Huku fact katika mchezo huo ni kujuze tu ni kwamba mabao yote yamefungwa na watu wawili. Yaani ukizungumzia mabao ya Manchester City yamefungwa na watu wawili, lakini pia mabao ya Manchester United yamefungwa na watu wawili. Fact nyingine ni kwamba waliofunga mabao katika mchezo huo, ukizungumzia kwa Manchester United, majina yao yote yanafanana. Goli la Manchester United la kwanza lilifungwa na Anton, wakati Anthony Martial pia akiingia na kufunga magoli mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho ambacho kimetokea. Lakini kitu ambacho kimezungumzwa sana katika mchezo huu baada ya Haaland kufunga hat-trick yake ya tatu tangu ajiunge na Manchester City. Utakumbuka kati Haaland anatambulishwa Manchester City, aliwahi kuweka wazi ya kwamba babake aliwahi kuvunjwa na mchezaji wa zamani wa Manchester United Roy Keane, na hii imekuwa kama revenge ambayo ameifanya kwa kupeleka msiba mzito kwa kutupia bao tatu peke yake. Mashabiki wa Manchester United wana kipi cha kuzungumza? Wanaweza wakacomment hapa chini, na hii hapa ni dondoo za kimichezo. Mimi ni Wiz Snadi Junior, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV.